Ngatoka shule tu nini, sikumaliza, nikafanya standard 8.
Ulikuwa class 8 nadhani. Aha.
Sikumaliza shule kwa sababu mzazi aliaga mmoja na pesa ilikuwa makosa makosa hivi, ndio maana ngaanza kuchingiza na hao wasanii wa dansia wanalipa kitu kidogo nipata sabuni.
Pole sana.
Kwa sabuni.
Sasa kabla uingie mziki kabisa ulikuwa unafanya nini?
Hakuna kitu. Mimi nilikuwa nakaa nyumbani tu.
Oh.
Tu hakuna. Ni kukaa nyumbani hakuna kitu.
Na umekuwa ukifanya sasa mziki miaka ngapi hivi?
Miaka ni kama 10, 11.
11.
Yeah.
Wow. So venye ulimaliza, venye ulitoka yani shule ukashindwa kufika kulipa hiyo fees ukaanza.
Nikaanza kujiongea na huyu Ng'eng'o. Akaniita nikaanza kumupigia drum. Alafu kafika 2020, yani 2010 ngajiunganisha na Sagiru. Sagiru tukapelekana na yeye mpaka 2017.
Okay. Ndo sasa ukaingia na sasa wewe pia umejulikana kama msanii kivyako.
Sasa ngaingia gospel, ngaingia kivyangu lakini ngaingia gospel. Ngaachana na maneno ya secular music. Yeah.
Ukiingia gospel ilikuwa
2018.
ni ngumu kufanya hiyo, ku make your decision kwa sababu ulikuwa
Hapana. Kitu ya kwanza nilistuka mimi peke yangu wakati nilienda kwa studio kuenda kuimba. Si kubeba kitabu. Napata maneno inakuja tu. Yaani kama naanza kuimba, I was confused. I myself, Satan took me to the darkness. Jesus found me. I am pakibo. He make me sunny. Isiona rejoicing. Yani free, yani hata kitabu sikukuwa na kopia.
Hiyo ni freestyle sasa. Wait. Ebu unaimba tu.
Ngajipata maneno inakuja.
Ebu kama sasa unaweza kutuimbia kidogo like freestyle tukiwa kwa studio. Ebu imba kidogo like bila kurukaruka, usiruke, niimbie tu.
Oh, nikuimbie hivi.
Kidogo ikam tu. You know about
I was confused. I myself, Satan took me to the darkness. Jesus found me. I am back home. He make me sunny. Isiona rejoice. Isiona
Hii sasa ni hiyo unaimba unaweza
Yani nimerudi nyumbani, nasikia furaha.
What? Kuna watu wengi wanaona ni kama venye unaimba ni ucheshi, it's more comedy than it is the gospel. Lakini kuna wale ambao wanakupenda na wanapenda sana mziki yako.
Yeah.
Unaambia nini wale ambao hawakuelewi na wanasema unafaa uache hii mambo ya mziki jamani? Eh?
Kuna wengine hawanielewi mpaka niligundua kuna wengine hata kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Kuna wengine hawanielewi kabisa, kama huyu Mutua, huyu wajuzi alisema, ai Embarambamba atajiumiza.
In fact, acha nikusomee, niko nayo hapa, sikuwa najua hata ulikuwa unajua. Dr. Ezekiel Mutua, the CEO of KFCB, said on social media, "I have a feeling that Embarambamba," alikuita Embarambamba, by the way, "Embarambamba though is a danger to himself and his fans could be cheering him to self-destruction.
Yeah.
Is this style sustainable? Is it even sane? Unless he's superhuman, this guy will hurt himself. Someone please stop him. Thoughts?" I want to ask you at home.
Hapo kama sasa wacha, I think hapa niko live na yeye. Sasa vile aliongea hivyo, kitu ya maana kama yeye serikali angetoa kitu kidogo as my talent. Uweze kufanya ni, yani uweze ona nikifanya vituko. Kwa sababu unafanya hivi vituko kwa sababu ya umaskini na kuinua talent, yani kuinua jina la Yesu. Kimaskini lakini kiinua jina la Yesu. Sasa Mutua, support my talent. Please, God anakupenda, support my talent. Yeah.
Umesema kitu hapo. Unafanya kwa sababu ya umaskini.
Umaskini na yani nang'ang'ana kuinua jina ya Yesu lakini ndani ya maskini. Ndio maana unaona nachukua ongeza mara naenda chini, mara naenda hivi. Yani hiyo
Unajaribu kujikuza, jina yako ijulikane.
ili watu waone, wasaidie hii talent. Ndio naona sometimes nalilia Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Unalilia Uhuru. Unamlilia nini? Kama ana watch sahi, unaweza kumwambia nini?
Namulilia a support.
Rais.
Namwambia kama wewe kama president yangu na ministers wako, kwa kupenda kwako, unajua tulipitia shida na wewe Kisii 2013 wakati tuling'ang'ana tunapigwa mawe juu ya kampeni yenu, lakini najua ulikukumbuka, Ruto atakumbuka mzuri. Tulipigwa huko sehemu za Kisii kwa sababu huko ni ODM ilikuwa, lakini tunang'ang'ana na Uhuru na Ruto, tunang'ang'ana, tunapigwa mawe mpaka tunarudi. Na kuambia my president, kwa upendo wako Please, kama unaona hii inakulilia mpaka ndani ya roho yangu, support my talent. Please support my talent, nipate vyombo, hata unisaidie gari ya kubeba hiyo vyombo. Ukiguswa, Mama Margaret akiguswa, aninunue mabati kidogo nijenge nyumba. Mungu atawabariki. Hiyo.
Ile usaidizi unataka ni ya kujisimamia mwenyewe na hutaki hata ati kupewa pesa, unataka biashara, unataka kitu itakusaidia kuweza kutengeneza pesa.
Yeah. Nataka hii talent niko nayo ni ya Mwenyezi Mungu na Mungu ndiye ametupea uhai. Sasa kitu ya president ataweza kunisaidia ni hii talent niendelee kuzunguka Kenya kuhubiri ili watu wengine waokoke na wale wasanii wajiwezi wapate ndani tukifanya collab na wao. Kama Msamburu, unaona Msamburu hatujafanya collab, hakuna Msamburu wanafanya collab. Lakini nikienda huko tukifanya collab na Wasamburu, serikali itaweza kusema, yani tutaweza kusema serikali imeinua talent. Ndio maana anasema unisaidie my talent na God will make you somebody tomorrow.